Yaani kwa kiwango ambacho tumefikia sasa hivi, watu hawaoni tena aibu wala uoga wowote kumwasi Allah. Hawaoni kabisa huo uoga. Maajabu sana. Jana nimekutana na mzee mmoja katika moja ya kijiwe. Yaani tuko tumekaa, ananiambia alikuwa anasajili line. Anasema hii line nasajili kwa ajili ya mchepuko wangu fulani. Yaani mimi kama mzee wangu wewe, tena mzee wa makamo kabisa, kumwangalia mtu mzima. Anakwambia kwa ajili ya michepuko. Nikamwambia mzee, hivi mambo kama hayo bwana unafanya shekhe, si haramu hayo? Akamwambia bwana sikia, kwani wewe mwenyewe una bwana? Yaani ni kama vile watu washaona ni fashion au kitu cha kawaida sana leo hii kumwasi Mwenyezi Mungu, kwamba wanahisi sasa kila mmoja anafanya hicho kitu pia. Ndugu zangu, yani dunia leo ilivyotapakaa katika uovu na uasi, lau Mwenyezi Mungu angelikuwa anatuchukulia kama ambavyo anasema, lau angelikuwa anatuadhibu kwa kila tunapokosea, kila tunapokosea, leo hii duniani asingebaki mtu hata mmoja. Ndugu zangu, tubadilike. Leo zinaa imekuwa inafanyika wazi wazi bila uoga, bila wasiwasi. Bora hata zamani waovu walikuwa wanajitenga na mambo Mwenyezi Mungu kabisa mazima, walikuwa hawaendi hata misikitini. Leo tunao waasi na waovu wanaoingia misikitini na nyumba za ibada. Leo mzinifu anaingia msikitini pia na swali na sisi. Yaani ndugu zangu, muda huu ni zama za mwisho, tupo kipindi cha mwisho. Tunapaswa kutumia muda mwingi mno kuweza kujirekebisha nafsi zetu, kuzitia adabu nafsi zetu, kuyaepuka maasi, kumwomba Allah msamaha, tusimamie na tuongoze katika kipindi hichi, tukimaliza salama. Leo wewe ndio uko bize kwenye kumwasi. Leo wewe wa kuacha kufanya ibada ya swala. Leo wewe wa kwenda kuzini. Tumche Mwenyezi Mungu ndugu zangu, tumche Allah. Maasi tunayoyafanya au wanaoyafanya tunayoyafanya kila mara ndiyo sababu ya kuangamiza imani zetu. Mtu anapofanya uasi, dhambi, imani huwa inaondoka. Kwa maasi tunayofanya haya yanaangamiza, yanatakatisha imani zetu. Subhana. Huko kwingine kwenye betting ndio usiseme. Leo unapofanya zina, leo unajua tabia ni kama ngozi. Kama tabia yako haukuwa na uwezo wa kujizuia kabla ya kuoa, hata ukioa mke, hata ukaoa wake wanne, bado utakuwa unaendelea kutoka ndani ya ndoa yako, kwa sababu tabia yako, nafsi yako haukuitia adabu. Hata ukaoa wake watano, hata 50, bado utatoka tena kwa ajili ya kwenda kutafuta mke wa 51 au mwanamke wa 51. Leo tunatiana tu aibu na kutia aibu Uislamu. Mtu na wake wawili, una mke tayari, unaenda kutoka nje tena, unafanya nini? Hivi wewe siku ya Kiyama Allah amekusimamisha pale, atakuuliza wewe, niambie, nipe sababu ya wewe kutoka ndani kwenda kuzini. Nipe sababu, una mke, una wake, nini sababu ya kwenda kuzini wewe? Niambie wewe mja wewe, niambie. Utamjibu nini Allah? Nini utakaye mchomjibu Allah wewe siku ya Kiyama akikuuliza swali kama hili? Huna majibu ya kujibu. Tujizuieni, tupo kipindi cha zama za mwisho hichi, kipindi ambacho yani katika 99% katika 100% 99 dunia imetapakaa uovu, moja pekee ndio sehemu salama. Kipindi ambacho Allah ametuambia wazi katika suratul Asr kwamba wal asr, na hapa kwa wakati wa mwisho, wakati ndio huu hapa wa dunia, sio wa magharibi wa salatul asr, ni wakati wa mwisho huu wa dunia, zama za mwisho. Innal insana lafi khusr, hakika mwanadamu atakuwa katika hasara, yumo katika hasara, tupo katika hasara. Kipindi hichi uovu umetapakaa mno, uovu kila sehemu. Hichi ndio kipindi ambacho leo mitandaoni kunaweza kupostiwa video watu wanafanya uzinzi. Kitu pekee ambacho muumini wa kipindi hichi anaweza kafanya ni kuambia jamani, mke mnafanya mambo yenu, Fanyeni chumbani huko, msirekodi, yaishie huko huko basi. Ndo muumini wa kipindi hiki. Kipindi kibaya sana, lakini Allah akasema kitakuwa kizuri hicho kipindi kwa wale ambao watakuwa wana imani. Illa alladhina amanu wa amilu illa alladhina amanu wa amilu salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Wale ambao watakuwa wana imani, wenye kuamini na wakawa wanahusiana katika haki na wakawa wanahusiana kusubiri kwa mazonge. Kipindi hichi hapa ndio mke mmoja akutoshi sawa, lakini ujue huwezi kumwasi Mwenyezi Mungu, lazima uwe na subira. Ukitajirishwa, una uwezo na unaweza kumudu, nenda kaongeze, lakini sio kutoka kufanya uasi. Wallahi kipindi hichi ni hatari sana. Nimalizie kwa hadithi mbili za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kitawajia watu kipindi muda mchache kabla ya kiyama, maisha ya ujinga yatarejea tena, mauaji yatakithiri tena, yatatapakaa kwa kina, yani kwa wingi sana. Kipindi hicho elimu itaondoshwa, kipindi ambacho ujinga umerudi ni sasa. Ujinga ni maisha yasiyokuwa ya kufuata mfumo wa Kiislamu, ndio ujinga, ujahili ambao sasa hivi tunao, sasa hivi umerejea tena. Na sasa hivi ndio mauaji yamekithiri kila sehemu, mauaji yamekithiri kila pahala, mauaji yamekithiri kipindi hichi ambacho tuko sasa. Lakini Mtume sallallahu alayhi wasallam akazungumza muda mchache kabla ya kiyama, hakuna kitakachobakia katika Uislamu isipokuwa jina lake la Uislamu, na hakuna kitakachobakia ndani ya Qur'ani isipokuwa maneno yale maneno ambayo watu wanayasoma wayafanyie kazi. Watu wa wakati huo misikiti yao itakuwa imepambika sana, imenona, imeiva sana, lakini watakosa imani ndani ya nyoyo zao. Na mashehe wao, maulamaa wao wa kipindi hicho ndio watakuwa watu waovu chini ya ardhi kuliko, na kutoka kwao fitna itaanza na kwao fitna itawarudia vile vile. Bila shaka matunda ya tunachokishuhudia katika umma wetu kwa sasa ni matunda yaliyopandwa na ulamaa wengi wa zama hizi. Ulamaa ambao wamechagua matumbo yao, wameacha kuongea uhaki, wamechukua batili wakibambikiza kwenye haki, kisha wakitamba nayo kila siku. Mashehe wengi leo wameacha kuongea haki tena, wameacha. Leo kila Ijumaa ndio siku pekee ambayo ingetumika kama sehemu ya kuwapata Waislamu wote, kuwaunganisha na kuwapa elimu ya kiimani waweze kukua, kwa sababu imani ndio inayomfanya mtu awe active. Haya yote tunayoongea hapa, mtu akiwa na imani hawezi kuyafanya, atajiepusha, atagundua kila ninapoenda Allah ananiona, Allah yupo, hawezi kuyafanya. Lakini athari ya yote haya ni kile Mtume alichosema, muda mchache kabla ya kiyama elimu itaondoshwa. Elimu itaondoshwa hapa ni elimu ya imani, sio elimu ya fiqhi. Fiqhi inafundishwa kila vyuo saizi. Ajabu ni kwamba wale ambao wanasoma hiyo fiqhi wakitoka hapo hawana pa kuitumia, kwa wakirejea mtaani nao wanaungana na waliopo mtaani, wanaendelea kumwasi Allah, kwa sababu hakuna pa kuitumia elimu ya tauhidi, imani vyuoni haifundishwi. Madhara yake ndo haya tunashuhudia leo. Haya ndo madhara. Mashehe wengi leo wameamua kuchagua matumbo yao na kuacha kazi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wamekaa bize kuwafundisha Waislamu historia ya Uislamu na sio Uislamu wenyewe, historia ya Uislamu. Waislamu wengi leo wanaishi katika historia, sio katika uhalisia wao. Mtihani mzito sana. Muda mchache kabla ya kiyama hakuna kitakachobaki ndani ya Qur'ani isipokuwa maneno. Maneno. Leo Qur'ani inasomwa tu hapa, haivuki hapa kwenda ndani ya roho, inaishia hapa. Tunao wasomi wengi wa Qur'an, lakini nini ambacho tumepata matunda yake zaidi ya kufarakana baina yetu na kutengana? Tupo zama za mwisho ndugu zangu. Kipindi hichi cha zama za mwisho ni kipindi cha kujihadhari sana na kujiepusha sana kwa kadri ya uwezekanavyo. Kila mtu anatakiwa aweze kujitahadhari na Allah. Allah ametuambia ndani ya Qur'ani, enyi waja wangu, Tambueni ya kuwa Allah anawaoneni kwa kila mnachokifanya, kila mnachokitenda Allah anakiona, Allah anakishuhudia. Basi tahadharini naye. Amewaandalia wale ambao wenye kudhulumu adhabu kali katika Jahannam, kwa kuweka moto uliokuwa mkali utakaowaadhibu, utakaowababua nyuso zao na migongo yao. Basi tahadharini nao huo moto. Enyi waja wangu, katika hii dunia yupo adui yenu ambaye ni Ibilisi. Huyu ni adui yenu tangu na tangu, hatokuja kuwa rafiki. Ameanza kwa kuwatoa wazazi wenu peponi alipokuwa anaishi mwanzo. Hana jema na nyinyi. Alianza kuwadharauni kabla, tangu siku ambayo Allah amewaumbeni akasema, enyi malaika, nimeumba kiumbe huyu mwanadamu, huyu mtawala wa ardhi, msujudieni. Ila Ibilisi alikaidi agizo hili, alianza kutudharau kutokea pale. Hatokaa hata siku moja akawa rafiki kwetu. Hakuna hata siku moja akawa rafiki kwetu. Leo mashehe ambao wamechagua matumbo kuwa ndo miungu yao, leo mashehe hao si ajabu kuwasikia wakikwambia wanafanya urafiki na majini, si wapate faida ya mali, si na kadhalika. Njaa tupu, upuzi.
Ni mengi sana. Leo watu wamemfanya Ibilisi kuwa rafiki, wakimsikiliza kokote kule. Akiwaambia mkazini, waenda kuzini. Mkafanye uasi fulani kamari, waenda kucheza kamari. Mtihani juu ya mtihani. Ndugu zangu, nimalizie tu kipindi hichi cha zama za mwisho, tunapaswa kuwa makini sana na nafsi zetu. Tunapaswa kuchunga sana matamanio ya nafsi zetu. Nafsi sikuendeshe. Maadamu unajua hili si la haki, liache, fanya la haki. Haujachelewa. Muda ni huu. Huu ndo muda wa kuacha uasi, kumrejea Allah, kuomba atusimamie, atuongoe. Na hakuna kitu kizuri zaidi cha kupata zaidi ya kupata elimu na faida, sababu ukipata elimu unapata vingi, utajua vingi sana. Tuombe Allah atujalie elimu tuweze kuyajua haya na kuweza kuyafanyia kazi. Tuamke ndugu zangu, zama hizi ni mbaya sana. Tuko ukingoni mwa kwenda kufungwa milango ya tauba, kwa sababu milango ya tauba itafungwa si muda, pindi Dajjal atakapoweza kudhihiri tu, milango ya tauba itafungwa. Na Dajjal anadhihiri sio muda mrefu. Maandalizi ya ujio wake yanaendelea pale Israeli saizi. Wakishakamilisha kuchukua eneo lile la Gaza, West Bank kule wanajenga tempo, muda si mrefu Dajjal anajitokeza. Na baada ya hapo milango ya tauba itafungwa. Kwa hivyo yule ambaye hakuweza kujirekebisha kabla hatakuwa na maana, itakuwa too late. Ndugu zangu, adhabu za Allah hakuna anayeweza kuihimili hata mmoja kati yetu hapa. We sema tu, moto mimi nitauenda bwana, hamna shida. Sema tu, hakuna anayeweza adhabu ya Allah hata mmoja hapa kati yetu, hayupo hapa. Hayupo hata mmoja anaweza kuvumilia adhabu ya Allah. Hata ukaambiwa chuchumaa hapo, huwezi kuvumilia adhabu ya Allah. Tuache kuchukulia masihara. Tuache kuchukulia masihara ndugu zangu. Hakuna anayeweza kuhimili adhabu ya Allah hata mmoja, hayupo hapa kati yetu. Hata mmoja hayupo. Tujikinge na tujitahadhari. Tunapoomba Allah tuepushe na maasi, tunapaswa pia kujikinga kwanza sisi wenyewe na hayo maasi. Kisha Allah anatusaidia, anatujaza. Tumche Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala. Na mwisho Allah atusimamie, kwa sababu kipindi hichi ni kipindi ambacho yanayokula imani au kuondosha imani ni mengi mno kuliko yanayoongeza imani zetu. Kwa hivyo Allah atuongoe, lakini kabla ya kuomba hivi tujue wazi Allah anatia nguvu kwenye juhudi. Tutie juhudi kwenye kujiepusha nayo kwanza, kisha tuombe msaada wa Allah atudumishe kwa kile ambacho tumejiepusha nacho tuweze kuongoka. Allah habadilishi yaliyoko ndani ya nafsi mpaka nafsi ibadilishe kwanza. Ukishadhamiria kubadilika, Allah anakuunga mkono. Kwa hivyo tujitahidi ndugu zangu kubadilika, yale ambayo hayana ulazima ndugu zangu tuyaache. Tuyaache ndugu zangu, hayana maana yoyote. Yanatupelekea katika maangamizi na kukosa msaada wa Allah peke yake, wala hakuna la ziada. Ndugu zangu, nikaona kwa leo nitumie nafasi hii kukukumbusha wewe, lakini pia nikukumbushe zaidi kwamba tunaishi kipindi cha zama za mwisho.
Kipindi ambacho fitna ni nyingi sana zama hizi, mitihani ni mingi sana. Tunaishi kipindi kigumu mno ambacho hata maswahaba hawajawahi kukipitia. Ni vile tu kimejificha katika muonekano mzuri. Ndicho kitu ambacho watu wengi hawawezi kuona, lakini ni kipindi kizito sana. Hakujawahi kupitia hapo mtu yoyote wala mtume yoyote wala sahaba yoyote tangu dunia kuumbwa. Mtume mwenyewe amezungumza. Hichi kipindi ni kipindi cha fitnatul Masihi Dajjal ambacho hakujawahi kupitia hapo mtume alikuwa anapewa tahadhari katika fitna nzito tangu kuumbwa kwa hii dunia, ni fitna ya Masihi Dajjal. Kwa nini inakuwa nzito? Kwa sababu itajificha katika muonekano mzuri. Yaani fitna zake atazieneza katika kitu ambacho macho yanakipenda. Kwa hiyo mtu ili aweze kutambua ubaya wake lazima atafute uhalisia wake, kitu ambacho watu wengi leo hawana. Leo watu wengi hawafikirii. Wao wakishapata muonekano wa kitu wamekichukua wanakitekeleza, hawana muda wa kufikiria. Ndio msiba ambao tuko nao kama umma kwa sasa. Allah tabaraka wa taala atusimamie, atughufirie madhambi yetu pia, atunusuru sisi na vizazi vyetu pia, na atujalie mwisho uliokuwa mwema. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.